KamataMedia and Events Limited.
Watu wangu, leo tuko Kitama vipi? Tuko area gani bro?
Chanagande Dubai ndogo.
Dubai ndogo Chanagande. Ukisikia basi Chanagande Dubai ndogo ndo ni huku.
Basi
So mwanangu aitwa nani hapa?
mimi kwa majina yangu naitwa Tipa Moja Ki.
Tipa moja ki. Oh, hapo. So wewe unajishughulisha na shughuli gani hapa stage?
Kazi yangu ni bodaboda.
Boda boda au sio? Na una muda gani tokea ufanye boda boda bro?
Sasa niko na kama miaka minne, miaka minne.
Una miaka?
Miaka minne.
Geuka kidogo tuangalie huko.
Miaka minne sasa.
Una miaka 4.
Miaka minne.
Hapo. Na changamoto kubwa tangu tokea uanze bodaboda ni gani?
Mimi sijaona changamoto yoyote.
Hujaona changamoto?
Yani kila kitu mimi shwari yani kwangu.
Na ushaoa?
Bado sijaoa.
Ama hujaibeba pengine umebeba mtoto mzuri wajisikia umkatie na ukicheki uko kazi, hajawahi kutokea?
Ishawahi kunitokea.
Na ulifanyaje usiku?
Ishawahi kuna nilimtokea mpaka kila kitu kwa fuli mpaka nikanani naye.
Mpaka nani naye? Wewe ukoona kama changamoto kazini hiyo?
Changamoto pia hiyo.
Sababu siku nyingine atataka umbebe bure na amekuachia.
Hata ishanitokea tayari kambeba bure.
Na huyo alikuwa ni sisi yako ama alikuwa ni mama ama alikuwa ni kinyanya?
Ilikuwa size yangu, type yangu tu.
Ama alikuwa mtoto wa shule?
Ilikuwa mtoto wa shule.
So mtoto wa shule unasema ni size yako na type yako.
Size yangu alikuwa mbeba vizuri mtoto, akaniridhisha na mimi nikapita naye.
Wewe kabisa mtoto wa shule tu fresh tu. Sawa sawa, lakini wewe sio siku hizi wanafunga bro.
Ni timing tu kila kitu.
Kuna jamaa hapa juzi amepigwa miaka mingapi? 10 na mingapi yule jamaa hapa stage juzi?
15.
Angalia, wewe shtuka nawe basi.
Basi niko makini mimi, unajua mimi natumia nani? Natumia trust.
Hapo hapo mwanangu. Shwari.
So hello guys, we're back to it's your guy back again to the channel. So leo tumepatana na dem hapa, a very beautiful girl, Kaloleni bado. So we want to ask her some simple questions, atatujibu, alafu tutaona. So sasa
Poa sana.
wanakuitaje huku mtaani?
Tasha Queen.
Wow, Tasha Queen, that's a very beautiful name. So Tasha, we una date?
Yeah, na date.
Yeah, ametuambia ana date. So what's the name of your boyfriend?
Clinton.
Clinton. Wow, akona jina poa. So wewe unampenda Clinton?
Yes, of course nampenda.
Unampenda at what percent?
On my side naweza mpea 60% cause ako mbali.
So on her side anaweza mpea 60% because ako mbali, and since we know these stories are long distance relationship, huwezi amini mtu. Unamwamini lakini?
Saa zingine, lakini saa zingine juu tunafanya kukosana ile tu daily. Yeah.
So saa zingine but tuseme tu unamwamini, si ndio?
Yeah.
So ukuja upate chali yako ana cheat, waweza mfanya nini?
Nikimpata like anani cheat, mi nafanya ku move on kwingine juu siku hizi hakuna love ya ninio ya real. So nikipata like anani cheat, mi nafanya kumwacha tu ni move on na life yangu.
Na akikuplead akisema umsamehe mwende na life.
Okay, ina depend na which case imetupata, but kama ile ya worst huwa nafanya ku move on.
Okay guys, so Tasha Queen ako in love na amesema hadi akipata chali yake ana cheat anaweza msamehea but with condition, angalie the case yenye imefanyika, then after hapo wanaweza solve na wakaendelea kuishi. So Tasha Queen, thank you for your time na nimeshukuru kwa wakati wako.
Sawa, thank you too.
Oh, vipi wanakuitaje bro?
Mzazi bana.
Mzazi. Una watoto wangapi ndio maana wanakuita mzazi?
Hilo jandila kiselebu hapa kitaa.
Oh, jina la kitaa. So hapo unafanya kitu gani hapa bro?
Kwa mwanangu shughuli zangu za bike bike nini fresh yani.
Oh, bodaboda. Kwa hivyo mtu akitaka usafiri hapa Dubai ndogo amfuate nani?
Mzazi.
Mzazi, au sio? Poa mazee, mimi huwa ni kitu poa sana ukiona kama kijana wajichanganya changanya na shughuli, maanake unajua miadarati siku hizi ndio imeenea sana hapa mtaani. Lakini wewe bro unakuwa na tofauti.
Kivipi yani tofauti yangu iko na wapi?
Si hiyo badala kuwa wewe uende huko maskani utumie miadarati huko stage wasaka hela. Si unaona ni jambo zuri sana hilo?
So unaje wewe boy kama so kuna hela full yani umekaa stage fresh na umekaa yani umekaminika fresh fresh na mambo yako na mahela. Wale walionaje hilo swala?
Hilo ni swala zuri ndio maana nakupongeza bro.
Mimi cha mind sana.
Okay, na tuseme una demu.
Demu bana kawaida kwa sababu takwaje mwanaume usiwe na demu?
Okay, so una mademu wangapi? Ama ni mmoja?
Kuna mwanamke akajitokeza fresh mimi kama mind moja tu yani.
Mmoja sio? Sasa yule Kwa sababu ulimind huyo mmoja ama moyo unapenda lakini bado wajifunga nao mmoja ndo anajulikana.
Sio ati mmoja ndo napenda zaidi. Yaani kama yeye ndo na mind sana, lakini kuna wengine wenye wanafuata nyuma yake.
Wangapi?
Yule weza gonga waache, weza gonga waache.
Wangapi hao?
10.
Sasa kuna siri gani kati wewe na huyo demu wako mwenye unampenda yenye umeibeba na hutaki aijue? Ni siri gani?
Siri kwa sababu wajua tena unajua kuna changamoto nyingi sana kwenye haya mapenzi.
Ndio.
Sababu huwezi amini mtu sana, afu baada ya siku aje kutawala kuteni na iwe maumivu sana kwa moyo.
Ndio.
So unakuta unampa freedom ule mwenye unampenda, ila siku ile kwa nafasi yako.
Okay, basi naona ni kama unaruka swali langu. Nimekuuliza ni kitu gani chenye hutaki akijue. Hutaki akijue.
Ona kitu ni sitaki akijue. Sababu sijui nikwambie vipi hapa, hapo ushanitenda. Hapo ushaniteka.
Hata akijua, unajua hataona, hata usijali.
Sasa hapo swali langu hata hapo sielewi mwenyewe hata nikujibu nini kwa sababu hilo swali lako da lanipa changamoto sana.
Ah, poa poa. Na wewe ukiona huyo mpenzi wako anakupenda wewe?
Hapo sina uhakika kwa sababu kila mmoja bana kuna roho yake.
Ndio.
Kwa sababu kusema ananipenda mimi nitasema hapo kwa kweli nitakuwa nishanoa.
Sawa sawa, poa. Bro, asante sana. Tutachekiana. Sijui aitwaje bro?
Naitwa Eriki mimi kutoka Chanagande Dubai ndogo.
Waitwa Eric kutoka Chanagande, Dubai ndogo. Au si wafanya shughuli gani hapa stage?
Mimi hapa ni bodaboda ndugu yangu,
Na una muda gani tukiwa anze bodaboda bro?
na kama miaka 7 hivi.
Na manufaa yake wewe miaka 7 yote umfanya jambo gani? Yani tukia bodaboda yenyewe unajivunia?
Manufaa bro, mimi nishanunua shamba kwa sababu bodaboda ndugu yangu.
Ushanunua shamba sababu bodaboda. Na sasa
Hata sasa na bodaboda yangu bro.
ule mwenye akisema mimi nimefanya bodaboda miaka yote hiyo zaidi kama miaka 10 aje nifedishe, unamshauri vipi yani ndio afikie kama wewe ulipofikia?
Huo mihadarati bro, mihadarati pia sumbua ndugu yangu kwenye maisha.
Ndio. Kwa hivyo anachanganya mihadarati na kazi.
Basi utachanganya mgoka, sigara, bangi, ukifika usiku tena utakuwa na pesa ndugu yangu kweli, utakuwa una pesa hapo.
Sawa sawa. Na so far kwenye bodaboda ni changamoto gani yenye ulikumbana nayo hata ilikuwa kidogo tu uache kazi?
Changamoto ndugu yangu ni waizi, weza chukuliwa kama hivi niende mahali na beki yako weza enda, ni changamoto kama hizo ndugu yangu tu yani.
Ndio. Oh, so wezi wanawatumia vibaya.
Naweza kutumia vibaya ndugu yangu.
Wewe unadhania ni abiria kumbe ni mwizi.
Ni mwizi. Hata msichana mwenyewe anaweza kuwa hivyo.
Na sasa hivi mtaani wanasema bodaboda na tuharibia watoto wetu wa shule, mashule mengi yanalia. We ushai kupata na skendo kama hiyo yenye inakuhusu?
Bado ndugu yangu.
Ama ni msela wako mwenye alikuwa inamhusu?
Wako wengi sana kwa sababu bodaboda kuswashana wako.
Sasa ni kitu gani chenye huwa kinachangia sana mpaka unapata msela wa bodaboda anaendelea mtoto wa shule? Huwa ni kitu gani kinachangia sana?
Watu wa shule ndugu yangu si wajua penda hela.
Wapenda hela na nyinyi bwana, pocha aliulizi.
Kocha aliulizi kama una boda basi umalizi ndugu yangu.
Zaingia daily ndio nao pia wewe pia ujichanganye.
Changanya ukimpa leo 100 ama lift kama vile umpeleke shule leo kesho, basi kesho kutu siza fanya mambo yako ndugu yangu.
Sasa huyo ni wa mtu. Huyo ni wa mtu. Sasa kama ni dadako sasa ndo anafanya kitu kama hiyo, wewe unaweza fanya jambo gani kuzuia hali hiyo isitoke kwa kama mtu wako, yani kama dadako asifanye kitu kama hicho?
Hapo ndugu yangu. Yani asifanye kitu kama hicho, si ndio?
Ndio.
Ni nyumbani kwao kwa poa.
Nyumbani.
Vitu vile haizi fanya, lakini hapo nyumbani kama maisha yenyewe ni hayo, lazima ongee vitu kama hivyo.
Ndio. Okay, sasa bro, wewe una demu?
Mimi ninaye msichana, hata mke ninaye.
Una mke? Oh, vizuri sana. Na ni kitu gani chenye changamoto gani wewe na mke wako wenye ulipitia kidogo iache ama hujaipata changamoto?
Sijapata kwa mke wangu ndugu yangu.
Hapo hapo, asante bro. Poa.
Kamata Media and Events Limited.
Wanakuhitaji huku mtaani?
Anaita tipa moja.
Tipa moja. Yo, so tuko na tipa moja tena Kaloleni.
Ndani akachana gande Dubai ndogo.
Ndani ya Chanagande Dubai ndogo, au sio? So Tipa bro, una date wewe?
Na date huwa na date.
Au sio? Manzi wako anaitwa nani?
Manzi wangu anaitwa nani? Anaitwa Grace.
Grace. So Grace obviously ni mrembo, sio?
Mrembo sana mimi.
Sasa ukiweza pata saizi Grace anakucheat, wewe utafanyaje?
Naweza fanya kitu kibaya yani.
Kitu kibaya kama kipi?
Mimi naweza hata kama ni kuna naweza mpiga yani.
Waweza mpiga.
Naweza mpiga vibaya yani.
Na ukipata sasa umegongewa.
Kugongewa demu wangu eh.
Tuweza pigana hata kama ni wewe tuweza pigana kweli.
So bro, wewe uko tayari upige mwanaume mwenzako kwa sababu ya dem?
Sasa mi dem nitakuwa namgharamia kila kitu, kila kitu namtengenezea, alafu atoke hapo anichiti. Alafu nimpate ni wewe, utasikia nini? Si nitasikia uchungu lazima.
Utasikia uchungu. Sasa nikuulize, wewe utajuaje demu wako anakupenda yani?
Mimi demu wangu venye nitakuwa najua anampenda.
Yaani wajuaje kama yakupenda kweli?
Kwa tuwachukuliana yani. Tuwachukuliana kama wanichukulia vizuri pia ni sawa.
Sawa bana, asante ndugu yangu. Haya, so tuko tena mtaani bado with the same same questions na nimepatana na manzi mrembo hapa, sijui kwa majina anaitwa nani. Mambo?
Poa.
Wanakuitaje huku mtaani?
Linet.
Linet. Kafri. Linet, wewe ni mrembo.
Thank you.
So Linet, wewe una date?
Yes. Ndio.
Wow, so that man is very lucky to have you. Boy wako anaitwa nani?
Fix.
Fix. Wow. So unampenda Fix?
Yes.
Unampenda kwa kiasi gani yani?
Nampenda kwa dhati.
Kwa dhati. Okay. So wewe unajuaje kama Fix anakupenda?
Najua na venye wao ananiambia, yani tunaongea.
Saizi ukipata Fix anakucheat utasikiaje?
Nitasikia vibaya.
Na unaweza amua nini?
Naweza amua tu kumwacha.
Wow, unaweza amua kumwacha. Mfano sasa Fix akupate wewe una cheat, wataka afanyeje?
Sijui sasa kiupande wake yeye.
Because umesema wewe ukimpata na cheat utamwacha, na yeye obvious akipata una cheat bado akuache, si ndio?
Ah.
Oh, so alafu ukipata Fix amegonga demu mwingine utasikiaje?
Nitasikia vibaya.
Kwa nini usikie vibaya na ni kawaida?
Sababu nitamwona amegonga demu mwingine na mimi sitaridhika.
Hautaridhika. So obvious hutaki agonge demu mwingine.
Ah, sitaki.
Poa, asante Linet kwa wakati wako. Haya.
Hello my people, it's your host Clinton kwa show ya Zandani. So today tuko huku Chanagande na hapa tuko na mrembo. Unaitwa nani?
Tasha Queen.
Unaitwa Tasha Queen. Are you dating?
Yeah.
Una date wasi wangapi?
Ah, mmoja.
Sure.
Yeah.
Na uko sure pia na date mtu mmoja?
Siko sure juu siko karibu na yeye.
So you're in a long distance relationship.
Yeah.
Inakaa una roho ngumu.
Itabidi tu nizoee hivyo.
Unataka kugongewa.
Yeah.
Okay, so uko na exes wangapi so far?
Ka 5.
Ka 5. Na kaa mimba za exes wako wote ingekuwa uliza ungekuwa na watoto wangapi?
Ka 10 hivyo.
10. Wow. Unapenda hiyo confidence. So, which is your weird place yenye uli have sex?
The first sex ilikuwa nikiwa home Kijakani huko.
Yeah, kichakani.
Yeah.
Au kuogopa hiyo kuumwaumwa na kama manyoka wadudu hivyo?
Si bado nilikuwa mdogo.
Wow. So, na time ukiwa high school ushawahi kucrush mwalimu?
Yeah.
Alikuwa ni teacher kwa aje wa TP ama alikuwa ni wale wa vitambi?
Alikuwa tu like wale wa kuandikwa matipi, wale wa kuja na kwenda.
Okay. Na unaweza date mbaba?
Kudate mbaba, yeah, naweza but ina depend.
Ina depend aje sasa?
Kama bibi wake ako fana ako karibu na ako na doo, manze naingia ndani.
So unaingia just for because of money.
Sahi kila kitu kwa hii Kenya ni pesa.
So you can do sex for money.
Ah, easy. Hapo.
Na ushaifanya threesome? Why?
Like hivyo tu sijaipenda.
Na venye watu wanasema ni tamu.
Kwangu iko.
Na waga unatumia protection?
Yeah.
Okay, that's good. So na kitu unaweza fanya sex as in na your other female?
Siwezi 'cause I'm not a lesbian.
Okay, na unaweza fanya anal sex?
No.
Okay, thank you, thank you. Nimependa hiyo courage. Thank you.
Sawa, asante.
Sawa.